بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 1444، katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya bado tuendelea kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salam, na tuliahidi kuwa leo insha Allah tutazungumzia kisa cha Banu Israil kuabudu sanamu wandama wa dhahabu waliyomtengeneza. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake sehemu nyingi tendo la Bani Israil kuabudu kile kindama. Ukiangalia katika suratul Baqara aya 51, Allah subhanahu wa ta'ala asema: وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Na pindi tulipomwahidi Musa siku 40, akaenda kule kuzungumza na Mola wake, kisha mkachukua ndama mkamwabudia baada yake, mkawa muabudu ndama na mkawa madhalim. Thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, kisha tukakusameheni baada ya hayo ili mpate kushukuru. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kisa hiki amekieleza kwa kifupi tu katika Suratul Baqara, na kadhalika kisa hiki Allah subhanahu wa ta'ala akakieleza pia katika Suratul A'raf katika aya ya 148. يقول الله سبحانه وتعالى: واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. Na baadaye watu wa Musa walimfanya ndama kutokana na mapambo yao, wakawa muabudu kiwiliwili tu kilichokuwa na sauti. Hivyo hawakuona kuwa hawasemezi wala hawaongoi njia, wakamwabudu na wakawa wenye kujidhulumu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukio hilo akalieleza pia katika suratu Al-A'raf. Ingawa Allah subhanahu wa ta'ala tukio hilo akalieleza kwa kirefu zaidi katika suratu Taha. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Musa alayhi salatu wassalam alipoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukutana naye, akaenda upesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo la pendekezwa katika mambo ya khairi, fastabiqul khairat, watu wakimbilie na kupupia na kushindana katika mambo ya khairi. Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza, na nini kilichokutia haraka ukawaacha watu wako ewe Musa?
Qala hum ulai ala athari. Musa akamjibu Mola wake na kusema hao wapo nyuma yangu wananifuatia waja. Wa'ajiltu ilayka rabbi litardha, na nimefanya haraka kukujia ewe Mola wangu ili uridhike. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kueleza hili tukio katika sura Taha kuanzia aya ya 83. Ni kipi kilichokufanya ewe Musa ufanye haraka kawacha watu wako nyuma yako? Musa akajibu vizuri, wako nyuma yangu watanifikia wao, lakini mimi mmewatangulia watu wangu ili upate kuridhia ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, sisi tumewatia mtihani watu wako baada yako, na kuna bwana mmoja aitwa Samiri ashawapoteza, amewapoteza jamaa zako akawatia katika shirki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja huyu bwana Samiri na kumweleza Musa alayhi salatu wassalam kuwa tumewatia katika mtihani watu wako baada ya wewe kuondoka, wakaabudu kindama, na yule aliyewalingania katika kuabudu kindama ni bwana mmoja aitwa Samiri. Faadallahum bidhalika, na hii yaonyesha hatari ya duatu su, walinganizi waovu. Na hao walinganizi waovu walikuwepo tangu huko nyuma na wapo mpaka leo, wanaolingania watu katika upotofu. Sio kila anayelingania akuelekeza katika kheri, bali wako ambao walingania watu katika upotofu kama alivyokuwa nani Samiri. Faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Musa akarejea kwa jamaa zake akiwa na hasira sana, kwa kuwa jamaa zake walikuwa wakiabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa na huzuni sana, akawa ana dhiki sana, asikitika. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasanan, enyi watu wangu, kwani Mola wenu hakukuahidini ahadi nzuri? Afatala alaykumul ahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Mola wenu amewaahidi katika yale aliyoteremsha katika Taurat kuwa mkimtii atawaingiza katika pepo yake, ama mmeona ni mbali huko? Na kuna watu wakiambiwa ukimtii Allah utaingia peponi, aona kule ni mbali mno, mpaka lini utafika huko peponi? Kwa mkaona ni mbali sana huko. Afatala alaykum alahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Kisha Musa alayhi salatu wassalam akawaambia, je, umekuwa muda mrefu kwenu au mmetaka ikushukieni ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu, ndio maana mkavunja miadi yangu ya kubakia katika hali ile ndiyoacha? Allah subhanahu wa ta'ala asema, qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina, wakajibu Banu Israili kuwa sisi hatukuvunja miadi yako kwa khiari yetu, walakinna humilna awzaran min zinati alqaumi faqadhafnaha fakadhalika alqa as-Samiri, lakini tulibebeshwa mizigo ya mapambo ya watu basi tukaitupa, na hivyo ndivyo alivyofanya Samiri. Alipotushauri pia yeye tufanye hivyo, na yeye pia akatupa kile alichokibeba katika mapambo. Wataja maulama kuwa walivyokuwa watoka Misri Banu Israili, watu wa Musa wengine sio wote walibeba katika dhahabu za watu wa Firaun bila ya ruhusa, kabeba wakaenda nazo. Wakivuka Musa akawaona kwa mabwana mbeba hizi mtoa wapi bwana?
Hizi tunzibeba za wale jamaa tumebeba, kwa sababu ulikuwa tunajua tuondoka hatutorudi tena tukazibeba, hawezi kutupata. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, la, si halali kwenu, mmeiba. Kwa hiyo cha kufanya ni hizi dhahabu zote zitupeni pale. Akaonyesha sehemu baharini pale, wakatupa. Huyu Samiri akawa ameona zile dhahabu zilikuwa ni nyingi sana, zimetupwa wapi? Akarudi akazibeba yeye. Na ndiyo chanzo cha kutengeza kile kindama, kwa baada ya kuondoka Musa akaziyeyusha. Naonyesha alikuwa na ujuzi katika kazi hii, maanake kuweza kutengeza kindama kikakaa kama kindama cha ng'ombe. Akamtengeza yule sanamu mkubwa, si mdogo, kutengeza sanamu mkubwa kama ndama wa ng'ombe wa dhahabu. Kisha baada ya kumtengeneza akatoa tundu kutoka kwenye mdomo mpaka kunyuma kule kwa yule ng'ombe kwa ndani. Sema alikuwa mjuzi katika kazi yake ya uovu. Ikawa upepo ukipiga yule ndama atoa sauti kama sauti ya nini? Ya ng'ombe. Ajilan jasadan lahu khuwar. Akawa yapiga kelele huu, yani ikitokea upepo apiga huu, basi Banu Israili wakifurahi sana ukisikia ile sauti ya kile kindama. Niwatajia wiki iliyopita. Kisha wakimzunguka yule kindama, kisha wakicheza, wakatika wafurahi wacheza. Na hapa ndiyo asli ya kufanya mchezo kama ule tuliotaja wakina Zamuni na wengineo, kama makhurafi wanavyofanya. Kulikuwa na salafu wao ambao ni Samiri, alivyowapoteza wale jamaa wakawa wakatika na kucheza. Kila akipiga kelele yule kindama kwa upepo unaopiga, na wao wacheza, wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Samiri akakusanya zile dhahabu akatengeza kile alichotengeza. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, na akawaundia ndama kwa ujuzi na ustadi kabisa katika upotofu wake, akawatengezea ndama kiwiliwili chenye sauti, jasadan lahu khuwar. Faqalu, kisha wakasema wote wale waliofitinika katika Banu Israil na kazi aliyofanya Samiri, wakasema hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huu ndiye Mola wenu bwana, huu ndiye Mungu wenu na pia ni Mungu wa Musa. Musa ansahau tu akaenda wapi? Akaenda kule, lakini ni huyu huyu tu, huu ndiye Mungu wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla wala yamliku lahum dharran wala naf'a. Je, hawaoni hawa waliofitinika na kukiabudu hiki kindama ya kuwa hawezi hata kuwazungumza au kuwazungumzisha wala kuwajibu wanapomuuliza, wala hana uwezo wa kuwazuilia madhara yasiwapate wao wala wowote wengine, wala hawezi kuwaletea manufaa. Basi kwa nini wamwabudu pasi na Allah? Atakuwa ni Mungu wa aina gani huyo? Ana mapungufu yote haya. Na hii ni katika dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuzungumza, walioitumia Ahlus-Sunna kuthibitisha sifa ya al-kalam lillah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemtia dosari yule ndama Banu Israil wa dhahabu waliomtengeneza sanamu, akasema nini? Akasema afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan, kwa kule kutuzungumza ni upungufu mkubwa. Wala yamliku lahum darran wala naf'a, hamiliki madhara wala manufaa. Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaum, na Harun kabla hata ya kurejea Musa aliwaambia jamaa zake, enyi watu wangu, ya qaumi innama futintum bih, katika kutengenezwa hiki kindama hiki cha dhahabu kina sauti ni mtihani ili kudhihirike nani mu'min na ni nani mushrik. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani nyinyi.
Wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Na Mola wenu mlezi ni Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, basi nifuateni mimi na tiini amri yangu. Sikilizeni makini mambo yangu. Lakini kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-A'raf ni kuwa Banu Israil hawakuwa wakimuogopa Harun kwa sababu alikuwa mpole sana. Na hivi ndivyo ilivyo mara nyingi watu hughurika na yule ambaye ni mpole. Harun alikuwa ni mpole sana. Musa kana shadida alayhim, na Musa alikuwa ni mkali. Na hivi ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wengine akawaumba ni wapole, wengine akawaumba wana ukali. Asa Harun alayhi salatu wassalam alikuwa ni mpole kwa Banu Israili, mpole sana. Hawa Banu Israili wakaichukulia ndiyo nafasi ya kuwa huyu kwa sababu ni mpole hatumsikilizi, lakini walikuwa wakimuogopa sana Musa alayhi salatu wassalam, sababu alikuwa na shida juu yao katika yale maovu wanayoyafanya. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kurejea kwa Musa alayhi salatu wassalam, akaona watu wake waabudu kile kindama kwa hasira, fa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, akamshika ndugu yake Harun kwa kichwa na ndevu zake akawa amburuza. Mshika Harun amburuta. Kwa nini umewaacha hao mabwana waabudu ndama na mimi nimekuacha hapa, uwe wewe utakuwa badala yangu kuwalingania na kuelekeza? Jawabu la Harun alayhi salatu wassalam, alimwambia Musa, qala ibn umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Hawa watu hawa, Harun amwambia, ewe mwana wa mama yangu, ndugu yangu, hakika hawa watu wamenidharau. Innal qauma istad'afuni wakadu yaqtulunani, na wakakaribia mpaka kuniua mimi hao, kwa kuambia wasiabudu hiki kindama. Wakadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da wala taj'alni ma'a al-qaumi adh-dhalimin, basi usiwafurahishe maadui juu yangu, kwa sababu ukinifanya hivyo unavyonifanya wale wafurahi wale, sababu nilikuwa nawakataza. Wala usinifanye mimi niko pamoja na watu madhalim. Musa aliposikia maneno, qala rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Na hii si mara ya kwanza Musa kusema maneno kama haya. Hata tutakuja kuona mbele katika Tihi watakapoambiwa waingie al-ardh al-muqaddasa, Musa pia atasema hivyo, la amliku illa nafsi wa akhi. Banu Israili walikuwa wakorofi hao, la ilaha illa Allah. Yani kikweli ukisoma katika Qur'an namna walivyomsumbua Musa, na ndiyo maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiudhiwa na wanafiki akisema rahimallahu akhi Musa laqad udhiya biakthar min hadha fasabar. Musa aliudhiwa na zaidi ya hivi na akafanya subra, aliwasubiria sana. Lakini Banu Israili walimsumbua Musa kikweli. Hakuishi tukio moja kwa tukio lingine, hakuishi moja kwa tukio lingine. Yani sasa hivi baada ya tukio lile la kuwa wamevuka bahari, wakaona watu waabudu sanamu, wakamwambia Musa ij'al lana ilahan kama lahum ali, kwani ilikuwa itoshelezi funzo kule? Musa akamwambia nini? Innakum qaumun tajhalun. Akawaeleza kuhusu uovu wa kuabudu masanamu. Kisha hawa hawa ambao waliuliza kule ni wao wao ambao waletewa kindama wacheze wakiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyofanya Banu Israili. Kwa hivyo Banu Israili wakaabudu kile kindama, na Musa alayhi salatu wassalam kama tulivyotaja alikuwa ametoka kwa miqat, miadi Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi kuja kuzungumza naye siku 40.
Na hii si dalili ya kutoka siku 40 ya watu wa tablighi. Maana hao jamaa hawa huchukua sasa hii yamaanisha kutoka siku 40 wapi? Ikiwa hiyo ndiyo maana yake, mbona Mtume Muhammad sallam ambaye ameteremshiwa hii Qur'an hakuambia masahaba wake sasa hii mtatoka siku 40 wapi? Hii imetajwa tu katika hiki kisa, wala haihusiani chochote na kuna ibada ya kutoka siku 3 wala siku 40. Alhasil, narudi tena nyuma ili kuwaelezea vizuri namna huyu Samiri alivyoingia kwa Banu Israili. Kuna kisa ambacho mimi nishakisikia kikielezwa na makhurafi hao wa watunga, wasema huyu Samiri aitwa Musa na huyu Musa ni Musa. Sasa kuna Musa mtume na Musa Samiri. Musa mtume amelelewa na Firaun na Musa Samiri amelelewa na nani? Na Jibril. Mshawahi kusikia kisa kama hiki? Mimi nishasikia kuna jamaa tolea kisa msikitini kama hiki. Kwa akamuita Samiri pia Musa. Hiki kisa ni cha uongo. Samiri ni Samiri, si Musa, wala hakulelewa na Jibril. Samiri wataja watu wa tarehe kuwa alikuwa imma ni katika Banu Israil au ni mtu ambaye si katika Banu Israil akaingia pamoja na wao, akawa yuko na wao wakati walipoondoka kwa Firaun. Kwa akawa ni rajulun yani dakhala ma'a Banu Israil wa laysa min qaumi Musa. Kwa akaingia huyu bwana pamoja na Banu Israil. Kisa chake kikienda katika zile dhahabu ambazo wamezikusanya na kadhalika. Allah subhanahu wa ta'ala akataja jambo katika sura Taha ambalo lafungamana na huyu Samiri, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Lakini ukija akiulizwa na Musa alayhi salatu wasalam atasema basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min athari ar-rasul, akasema niliyaona wasioyaona wao. Asema nikashika gao katika unyao wa mtume, fanabathtuha, kisha nikalitupa. Wakadhalika sawalat li nafsi, na hivi ndivyo ilivyonielekeza nafsi yangu. Jibril alayhi salam, wataja wanavyoni, alikuwa pamoja na Musa wakati wakivuka baada ya kumkimbia Firaun, na Jibril alikuwa juu ya farasi, lakini Banu Israili walikuwa hawamuoni katika sura ya binadamu. Huyu Samiri alimuona, akasema basurtu bima lam yabsuru bi, akaona zile sehemu za kukanyaga kwa yule farasi wa Jibril, akaenda akarokota ile michanga ambayo Jibril yule farasi wake alikuwa akikanyaga, kisha ndio akachanganya na zile dhahabu za Banu Israili kutengeza kile kindama mpaka kitolea kile sauti. Kwa huyu nani? Samiri. Allah subhanahu wa ta'ala ikikisa amekieleza kina ibra kubwa sana ndani yake, namna walinganizi wa upotofu wanavyoweza kusababisha nini upotofu mkubwa sana katika umma. Angalia hawa Banu Israili, wakati nyinyi mwajua yeyote ambaye amesalimika mbali na Harun ametajwa hapo. Tizama namna gani alivyoathiri Banu Israili katika kuabudu kile kindama. Kwa hivyo wakataja hapa wanawavyuoni wa tarikh kuwa huyu Samiri ambaye ni mtu aliyeingia pamoja na Banu Israili, si katika wao au ni katika wao vile itakavyokuwa, tarikhi yake ni kuwa alikuwa katika watu ambao walikuwa wakiabudu ng'ombe. Kwa hiyo alikuwa na sira na tarikh ya watu wao kuabudu ng'ombe, na ndiyo maana hakutengeza farasi wala hakutengeza mbuzi, anatengeza ng'ombe. Akawatengenezea kwa kuwa ana salifu ya nyuma huku, kwa yeye ni muabudu wa ng'ombe tangu na hapo. Akawatengezea kile king'ombe, kisha akawaekea, ikawa chatoa sauti, akawaambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huu ndiye Mungu wenu na Mungu wa Musa. Musa nsahau kwenda kule. Musa alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watu wake wameabudu kile kindama, akarudi akiwa na hasira, Na kule alikuwa tayari ashapewa al-alwah, zile mbao za Taurat. Alipofika kwa hasira, fa alqa al-alwah, mwanzo akatupa vile vibao vilivyoandikwa Taurat ambao wamepewa katika miqat. Alivyovitupa kule chini, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ay min al-ghadab, akamshika ndugu yake ndevu na nywele akaanza kumburuta kwa hasira. Vipi wewe mmekuacha hapa, waacha hao mabwana wafanye shirki hapa? Na hapa kuna faida nyingine tuipata. Kuna baadhi ya watu wakisikia zazungumzwa bid'a kwa hasira wasema angalia makafiri amwatumia hasira. Hata Firaun Allah alimwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyinan. Ni kweli yule yule aliambiwa faqula lahu qawlan layyinan, ndio yeye sasa hivi ndugu yake amshika ndevu na kichwa mburuza. Hana hikma huyo. Ni kuwa kila kitu amekiweka mahali pake. Na hapa ndiyo mara nyingi sana watu wafeli kufahamu na waumiza kichwa watu hao, waumiza kichwa. Kuna maneno sitaki tu kuyasema, tasema watumia ukali tu, lakini kuna watu waumiza kichwa kama Banu Israili. Yani ukiwaangalia vile waumiza kichwa, da, hata ukawaeleza vipi hawaelewi. Kila kitu chawekwa mahali pake. Siku hizi na nishawahi kuwatajia mara kadhaa kuwa da'wa watu wameifanya ni kitu cha kujipendekeza pendekeza kwa watu na kutafuta followers kwenye nini, social media. Kwa kuzungumza jambo ovu kwa ukali, mtu anaambiwa sina hikma. La, kila kitu chazungumzwa mahali pake. Kuna sehemu ambayo yatakana utumie upole na kuna sehemu yatakana utumie ukali. Kwa Musa alayhi salatu wasalam aliporudi alikuwa na hasira kwa kile kilichofanyika, kwa sababu hili ni jambo la shirki, watakaa milele motoni wakifa katika hali kama ile. Akamshika ndugu yake kichwa na ndevu, akaanza kumburuza huku amlaumu kwa kile kilichofanyika pale. Harun akasema, la ta'khudh bilihyati wala bira'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. So Musa alimwambia, ma mana'aka, ni kipi kilichokuzuia ewe Harun ulipoona Banu Israili washafanya walifanya, alla tattabi'ani, si ungenifuata kule, ungewacha ukanifuata ukaja ukanieleza. Afa'asaita amri, wewe waasi amri yangu niliyokupa. Harun akatoa sababu, ewe ndugu yangu usifanye hivyo, usinivute ndevu zangu na kichwa changu. Mimi kweli niliyaona haya na nikayakataza. Na hapa pia kuna baadhi ya watu wadhania kuwa Harun hakukataza. Wengine husema aswa, angalia katika umuhimu wa umoja bwana, hata shirki pia ameiwacha, sababu umoja muhimu kuliko tauhid na aqida. Wewe usomi aya innal qauma istad'afuni wakadu yaqtulunani, aliwakataza wakataka mpaka kumuua Harun, wakamdharau kabisa kwa sababu ya kuwa ni mpole kwa wao. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub, niogopea mimi ningeondoka nikawaacha, ungesema kungetokea furqa baina yao, ungenilaumu. Kwa nini ukungoja mimi nikwambie uondoke uje kwangu kabla hujaondoka? Kwa niliogopa usije ukasema mbona hukunsubiri, ndio maana nikakusubiri mpaka uje. Musa akampa udhuru ndugu yake, akampa udhuru Musa, kisha akaenda kwa jamaa zake. Kwa nini mmekiabudu hiki kindama? Au mtaka kuteremkiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka? Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana fatala alaykum al'ahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina. Kisha wakaeleza kile lile jambo lilolifanya kuwa yale mapambo tulioiba, wale walioiba katika sisi kwa watu wa Firaun, baada ya kuwa umetuambia tutupe, huyu bwana Samiri alikusanya akatengeza kindama.
Alipotengeza kile kindama, sisi basi tukaabudu. Sababu tukaabudu. Tizama, wamemdhoofisha maskini Harun alayhi salam, lakini alipokuja Musa, sababu alikuwa ni mkali, ikawa wajieleza sasa, wajua ilikuwa hivi, kwa sababu Musa sasa amesimama na shida juu yao kwa kile kitendo walichokifanya cha kuabudu kindama. Musa akamwelekea Samiri. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hilo asema, qala fama khatbuka ya Samiri. Musa akasema, ewe Samiri, na wewe unataka nini? Qala basurtu bima lam yabsuru bi faqabadtu qabdatan min athari ar-rasul fanabadtuha wa kadhalika sawat li nafsi. Musa akampa hukumu yake khas. Qala fadhhab, basi ondoka hapa. Na hivi ndivyo wanavyotakana wafanywe duatu su. Wewe ondoka hapa, usikae hapa. Fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, na kwa yaqini utakuwa hakika maisha yako ukisema usiniguse, kama akamwapiza. Wengine wasema akapatwa na maradhi ya ngozi, ikawa kila anayekuja akiguswa yuumia, kwa akalaaniwa, akawa kila anayemuona usiniguse bwana, kaa mbali na mimi. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, si haijatosha hiyo, na hakika una ahadi kwako usiyovunjwa, utapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa, na mtizame huyo Mungu wako uliendelea kumwabudu hapo, ukabaki hapo ukafanya itikafu ya kumwabudu. Lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sisi kwa hakika tutamchoma moto, tumyayushe, kisha tumtupe baharini, tumtawanye huko baharini huko. Musa alayhi salatu wassalam akafanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala, tukiangalia kadhalika katika suratul A'raf, akieleza kuhusu hatari ya watu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, hakika wale waliomwabudu ndama, kwa sababu kule kumwabudu ndama ni bid'a, ni uzushi aliyouzua Samiri. Musa hakuacha namna ile, aliwaacha katika tauhid. Akasema wale waliomwabudu ndama itawapata wao ghadhabu ya Mola wao na madhila katika maisha ya dunia. Sasa mwisho hapa wa hii aya yatisha sana. Na salafu wakasema kama kuna mtu amezua katika dini aisome hii aya, yamtosheleza katika kumzuia yeye, lau kama atamcha Allah. Allah akasema wakadhalika najzil muftarin, na hivi ndivyo tunavyowalipa nani? Nenda kasoma mwenyewe hata Kiswahili imeandikwa wazushi. Hivi ndivyo tunavyowalipa wazushi. Kila mzushi katika dini ya Allah utamuona hii sifa haimuachi. Sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya, utawaona wadhalilifu. Na ndio watu huuliza kwa nini umma leo uko katika hali hii tunaoiona ya udhalilifu. Ukichunguza makini utakuta kwa sababu ni uzushi waliozua katika dini ya Allah. Ndio maana wakaupata huu udhalilifu. Wallahi lau kama leo umma utarudi kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. Lakini kama anavyosema Allah, wakadhalika najzil muftarin, na hivi ndivyo tunavyowalipa wazushi. Kila mzushi ila qiyam saa atakuwa namna hii, kama walivyokuwa Banu Israili. Kwa Musa alayhi salatu wassalam akavunja fitna iliyoelekezwa au iliyoletwa na Samiri. Kinachofuata ni watu kutubia sasa. Banu Israili watubie. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani mkubwa sana.
Katika toba yao walioamrishwa wakaambiwa faqtulu anfusakum, jiueni bwana. Na hapa kujiua si yeye ajiue yeye, wauane wao kwa wao, ndio toba yao. Alhamdulillah, tuko katika umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafunika na rehma. Hatukuwekewa katika tauba yetu tuuane. Wauane kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelitaja katika sura al-Baqara kuwa wale Banu Israili walipoambiwa innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, toba yenu nyinyi ni muuane. Wanawavyuoni waeleza kuwa waliambiwa Banu Israil wakae katika sehemu moja, wote wakakaa. Walivyokaa kila mmoja akaambiwa abebe silaha, upanga. Kisha Allah akawaletea giza. Sasa kwa ngara hivi akawaletea giza, ikawa hakuna mtu yomuona mwenzake nani. Kisha wakaamrishwa lile giza likija, tupa panga, utakayempata mbele yako muue, waweza kuuawa wewe au kuua mwenzako. Wakaanza kupigana mapanga, wakapigana mpaka hata qila innahu qutila minhum qarib min 70,000. Siku hiyo tu wakauana takriban 70,000 wakafa katika tukio hili. Mwangazo ulipokuja, memuua babangu, ndio faqtulu anfusakum, kumuua babako ndugu yako kama unjiua wewe mwenyewe. Lakini ndio toba yao. Basi watakoma baada ya mtihani huu waliopata. Je, watakoma? Waseme basi khalas, sasa sisi ewe Musa tutakutii kabisa. Mtihani mwingine waje, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Aha. Musa alichukua watu 70 min khirati bani Israil, katika wale wabora kabisa katika bani Israil akachukua watu 70, akaenda na wao akawaambia, subirini, mimi nazungumza na Mola wangu na nyinyi mtasikia nikizungumza. Wasikia Musa alayhi salatu wasalam akizungumza na Mola wake, sababu wao walimwambia asmi'na kalama rabbik, tusikilizishe na sisi Mola wako akizungumza naye, tunataka kusikia, tunataka kusikia, la budda an nasma'a, sisi tunataka lazima tusikie pamoja na wewe tuzungumza. Musa akamwambia haya, twendeni. Akachagua watu ngapi? 70. Musa alayhi salatu wassalam akaenda katika ile sehemu aliyoahidiwa na Mola wake. Fasami'u al-kalam, wakamsikia Musa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza Musa, ya Musa, man hadha alladhi yukallimuka, huwa anayezungumza na wewe nani? Qala rabbi. Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Usituletee hapa, zungumza, tunataka tumuone sisi. Jamani, taratibuni, hawa ndio bora hawa, eleweni, hawa wale bora kabisa, wale best 70, best 70 wale, hawa ndio wabora kabisa. Wamwambia Musa, ona maneno tunasikia, hatuamini sisi mpaka tumuone na macho hivi, tunataka kumuona na macho. Mimi nawaambia amedeal na watu wa ajabu Musa alayhi salatu wassalam. Wewe ukiona Musa ametajwa mara nyingi katika Qur'an, subhanallah, katika ulul azmi min ar-rusul, alikuwa na watu wa ajabu sana. Yani mwamsikia Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na Musa, mwasikia kwa masikio yenu. Nani huyo Mola wangu? Sisi tunataka kuona bwana. Tukiona ndio tutaamini. Lan nu'mina laka, tena umwambie hivi, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Sisi hatuamini kama wazungumza mpaka tumuone kwa macho yetu hivi, tumuone. Wa haulai ahsanun nas fi bani Israil, ahsanun nas, wale wabora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala wakumbusha na waambie, wa idh qultum ya Musa Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Kwa maneno haya yao machafu waliyozungumza, fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Hao jamaa wakaletewa, wakapigwa na sa'iqa, akasema nini? Kama radi. Ikawa yuwafa mmoja mmoja, huku angalia, no yuwafa huyo, yuwafa huyo, ili iwe ibra kwao. Wote wakaanguka chini wakafa. Haya, washakufa bwana. 70 halaku. Ahsanu nnas fi bani Israil, wameangamizwa hao. Musa akasema, ya Rabbi, madha aqulu indama arji' ila bani Israil, mimi nitakwenda kusema nini nikirudi kule? Hawa ndio wale wabora katika wao, washangamia. Nitakwenda kusema nini? Niende nikawaambie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza wale 70. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahuishe na awasamehe, awasamehe na awakubalie tauba yake. Allah subhanahu wa ta'ala, so thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Akawafufua mmoja mmoja, wakaamka wakawa wazima. Ke Musa alikuwa yuogopa kuwa mimi narudi na hawa umewaangamiza. Falamma akhadhathum ar-rajfatu, walipochukuliwa na kile kilichowapata katika adhabu pale, Musa akawa yuogopa Banu Israila, ikiwa hawa bora wanifanyia hivi, waniambie hivi na wansikia mimi nazungumza nayo, nikirudi kule wale jamaa watanifanyia nini wale? Ulikwenda nao wapi hao jamaa zetu tena wale wazuri wazuri wale 70? Kwa akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe hai na awasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala pia ili tukio akalitaja na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe, na juu yake pia bado kuna mengine tutayataja huko mbele. Hawa wameona vitu vya ajabu, lakini ndio hali yao ilivyo kuanzia watolewe Misri. Sasa mkiona hawa wajukuu wao vile wanavyofanya katika ulimwengu, msishtuke sana, ndivyo walivyo hawa, wako hivyo tu Mayahudi, hivi ndivyo walivyo. Wakahuishwa, lakini walikuwa washangamizwa. Mawa. Kuna mengine tutakuja kuyazungumza mengi sana. Kuna faida nzuri kwa katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sehemu tano kuwa aliwafisha watu katika huu hai wa dunia kisha akawafufua. Sehemu ya kwanza ni kile kisa cha Baqara, faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu almauta. Hiyo sehemu ya kwanza. Allah ametaja mtu ambaye amekufa katika huu ulimwengu kisha akamhuisha. Na hii tutakuja kueleza inshallah kisa cha Baqara ni kipi hicho kisa, tutakuja kueleza inshallah. Pili, alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Hii sehemu ya pili. Sehemu nyingine ni hawa Banu Israil, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kuhusu wao, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, katika hili tukio ambalo tumelitaja sasa hivi. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ni Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomuomba Allah, arini kaifa tuhyi almauta. Hii sehemu ya nne. Na sehemu ya tano, au kalladhi marra ala qaryatin وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موت فأماته الله 100 عام ثم بعثه. Hizi sehemu tano Allah katika suratul Baqara ametaja kuwa ashawafisha watu katika huu ulimwengu na akawaleta katika uhai. Mojawapo ni ile tukio la watu wa Musa alayhi salatu wassalam walipomuomba kuwa wataka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakawa hawajaridhika na kusikia sauti ya Musa alayhi salatu wassalam akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa kama tulivyotaja ndio wale Wabora kabisa, wale wabora kabisa Musa alayhi salatu wassalam aliwachagua, hii ndiyo hali yao. Wakamuomba Musa alayhi salatu wassalam kuwa wataka kumuona Allah. Ili tukio Allah ametaja katika sura Al-A'raf aliposema wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fi ila akhir al-aya. Ili tukio Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja hapa kuwa Musa aliwachagua watu wa bora 70 katika watu wake ili waende wakahudhurie na wamuone akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia waende wakaombe toba kwa kile walichokifanya cha kuabudu nini kindama. Wakaenda katika ile sehemu, haya ndio yaliyotokea, wakataka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho. Hapa katika falamma akhadhathum ar-rajfa zalzala fasu'iqu, wote wakaanguka kuzimia kwa ule hali ilivyokuwa nzito. Musa alayhi salatu wasalam akamwomba Allah kuwa awahuishe, kwa sababu hajui atakwenda kuwajibu nini Banu Israili. Na tukio likatajwa katika baadhi ya sura katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Banu Israili watihi, mtihani mwingine huo tutakuja kuzungumzia hapa katika suratu Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala asema وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Kuanzia pale kile kisa kuanza tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Kisha ndio tutaingia katika qissatul Baqara, tujue hiki kisa cha ng'ombe ni kipi. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.